Anasema na swali la pili. Swali la pili anasema mwanamke anapotoka kwa mumewe, anapotoka nje bila ruhusa, anakuwa ni mwenye kulaaniwa. Naomba kujua utokaji huo kwa mujibu wa mtazamo wa kisheria ni upi mpaka mwanamke anakuwa analaaniwa akitoka bila idhini ya mumewe?
Alhamdulillah, Sheikh Abubakar, hadithi imekuja Mtume sallam anasema haki ya mwanaume kujua mwanamke asikaribishe nyumba yake mtu bila ruhusa yake, na asitoke nyumbani bila ya ruhusa yake. Sasa ruhusa yote mwanamke anatoka nje, hawezi kutoka mpaka ruhusa ya mume wake. Kama mwanaume kamkataza tena usitoke, ametoka atapata laana, la shaka, kutoka yote.
Ndio.
Lakini sio katoka kaenda uwani chooni kamerudi, katoka yani, na najua mume wake akubali, atapata laana. Tena yuko hadithi nyingine Sheikh Abubakar, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Allah amemghadhibia mwanamke ambayo anavua nguo yake ambayo nyumba sio nyumba yake. Ushasikia hadithi? Yani mke wako au dada zetu hawa wanaenda kwa nyumba ya mtu mwingine kumtembelea dada yake, rafiki yake, yani watu wake, shangazi yake, kuvua nguo yake ndani ya nyumba ile, hata kama iko stara, Mtume amekataza yote.
Tayeb.
Manake mwanamke, sheria ya Uislamu amemlinda mwanamke kama dhahabu. Huwezi kuona Sheikh Abubakar, dhahabu mtu anaweka jikoni kitu na thamani, tena unaweka chini, mfunga safe tena fungu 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 wenyewe unarudia mara tatu nne, umefunga hujafunga kitu thamani.
Hawezi, unahifadhi basi. Nyingine kwenye safe kabisa nafunga
Sasa wengine kina mama asichukulie Qur'ani ya dini Waislamu amemtesa, hajamba haki yao.
Hafai kutoka,
Hii amelinda nyinyi ni dhahabu, ni gold katika sheria ya Uislamu kwetu, maana Qur'ani amekuhifadhi.
kuna kutoka toka ovyo.
Lakini mwanamke ametoka nyumba ya mtu, dada zake nini, amemvua nguo, sio haramu, lakini Mtume anakusudi yani amepiga mithali, sio mfano yani acha kuenda, acha kuvua kule nguo, lazima mume nenda kule na harusi, nataka nibadilishe nguo yangu kule, ambia ruhusa.
Ndio.
Yani kila mwake. Na leo unajua Sheikh Abubakar, nyumba nyingine unaenda yuko kamera, anavua nguo kule, watu wanamuona.
Kabisa. Watu wanamuona kweli.
Lazima wakae makini au mtii mume yao. Naam.